Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa awamu ya pili ya Tamrini hapa studioni. Tutakuwa tunakupeperushia mahojiano hayo mbashara kutoka studio zetu za hapa jijini Nairobi. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo na leo studioni anayetupambia studio leo ni Victor Ligaya ambaye ni daktari wa tiba kazi ama ukipenda occupational therapist kwa kimombo, na yeye anashughulika sana sana na kunyorosha viungo vya mwili hususan miongoni mwa watoto walio na ulemavu. Karibu sana Victor.
Asante sana.
Naam, utatuelezea umekuwa na uzoefu wa miaka gani katika tasnia hii?
Kwa uzoefu nimefanya kazi hii ni mwaka yangu ya 13 nikifanya tu pale The Action Foundation. The Action Foundation ni shirika ambalo limesajiliwa, si la kiserikali, ambalo tunafanya miradi mbalimbali hususan kusaidia watu wote ambao wanaishi, watu wote ambao wako na ulemavu, si watoto peke yake.
Kwa hivyo sio watoto peke yao, Pamoja na watu wazima Na wazee pia wajasazwa.
Kabisa. Kabisa.
Naam.
Kila mtu.
Umeweza kusajiliwa katika baraza lolote ambalo linaweza kudhibiti utendakazi wa wataalamu wa tiba kazi?
Naam, ni kweli. Katika mradi zetu ambazo zenye tunazifanya tunafanya pamoja na serikali. So ni wale watu ambao wamekuja wameratibiwa, wamekuja wameangalia kama kazi yetu inafanyika vizuri. Na pia kama sisi tukifuzu, mtu kama mimi kukua occupational therapist, lazima upewe zile license za kupractice ili ndio uweze unajulikana wewe ni nani na unafanya nini na unaifanyia wapi. So kila huduma yetu yote imesajiliwa na tunafanya kwa pamoja na wafanyikazi wote wa serikali ambao wanahusika upande wa afya na pia masomo. Maanake nimekwambia kila miradi yetu yote inapita across from the child, wakati mtoto amezaliwa mpaka mtu mzima. Tunaangalia kuhakikisha kuwa wamepata mazingira na haki zao zote zinaangaliwa. Asante.
Na wakati ule mama anapojifungua mtoto, unapata kwamba huyu mtoto ni mdogo sana na kuna ulemavu kama wa kiakili, labda ana tatizo la ubongo, na mtu akiwa na tatizo la ubongo wakati mwingine huwa linaathiri viungo vya mwilini. Utawezaje kujua huyu mtoto ana ulemavu?
Kitu ya kwanza, tunazo miradi zetu ambapo mahali penye tunaanzia kuhakikisha kuwa tunadhibiti ulemavu ni ule wakati mama anapokuwa mjamzito. Tunaangalia huyu mama amekuwa mjamzito, ameanza kwenda hizo antenatal clinics muda gani? Inafaa anze mapema ndiposa aweze kupewa matibabu. Tuna zile dawa ambazo tunapewa zile zenye tunaziita supplements kuhakikisha tu kuwa growth ya mtoto inakuwa vizuri. Vile vile tunajua mama akiwa mjamzito lazima afanyiwe zile scan zote tatu ama nne wakati mwingine, ili kudhibitisha tu na kuhakikisha kuwa vile mtoto anaendelea kukua, anaendelea kuwa vizuri. Then pale ambapo mtoto amezaliwa tunaangalia pia vitu mingi. Tunaangalia mtoto ni je, amelia hiyo wakati. Manake tunajua sisi wote, tunajua kama watu wa taaluma ya hii, mtoto kulia ni kitu ya maana sana. Inakuwa inafanya ubongo yake inapata ile oxygen ama ile hewa ambayo inamwezesha kuendelea. Manake wakati yule alikuwa katika kwa tumbo ya mama yake hajakuwa akipata hiyo hewa. So tunajua pia hiyo isipofanyika itaathiri. Tunaangalia pia kilo. Lazima pia kilo ya huyu mtoto isikuwe chini ya 2.5 kgs. Tunaangalia pia kala ya mtoto. Lazima ujue huyu mtoto ako na kala gani, manake kama atakuwa na kala tofauti inaweza kuwa inaonyesha tuko na shida inatokezea mahali.
Naam, tuelezee rangi tujue. Manake kuna watoto wanazaliwa weupe, wengine weusi. Tuelezee ndio ndiposa yule mama ambaye ako nyumbani au wale ambao wanashughulika na huyo mtoto ama wale wakunga waweze kujua.
Sijui tutaisemaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni pale pink. Hiyo ndio kala yenye kila mtoto anafaa kuwa nayo. So inamaanisha kama amekuja akiwa amekuwa yellow, inaonyesha hiyo ni indication ameanza kupata maradhi kama jaundice. So the more color inaendelea kuchange, the more the complication, na ndio inafanya pia ubongo yake inaathirika. So hivyo ndio tunadhibitisha mambo kama hizo. Hiyo color ni muhimu, na pia kulia katika hiyo wakati ni muhimu, na nutrition pia ni kitu ya kuzingatia.
Naam. Na umegusia swala la jaundice. Je, ugonjwa huo unaweza kuleta maradhi, unaweza kuleta matatizo kama gani ama ulemavu wa aina ipi?
Mtoto vile tumesema kama mtoto hajalia na tunajua hii ni ubongo ambayo mtoto amezaliwa inahitaji oxygen hiyo wakati, ama maradhi yote ikikuja itamwathiri, tunayoiita condition inaitwa cerebral palsy, hiyo ya kupooza kwa akili. So hii cerebral palsy Ndio inakuwa inaanza kujionyesha katika njia tofauti na inaleta ulemavu ya tofauti.
Naam.
Unaweza pata mtoto maybe ameathirika upande moja, ameathirika maybe sehemu nusu ya mwili ama hata sehemu zote za mwili. Na cerebral palsy mara mingi, hiyo ndio ambayo ndio tumekutana nayo mara mingi kule kwenye tunafanya kazi. Kwa mara mingi unapata hii cerebral palsy ni ile tu zile venye tumesema mama anafaa kabla hajaanza kwa akiwa mjamzito ameanza kliniki wapi, amefuatilia kliniki zote, wakati wa kujifungua amejifungua akiwa wapi. Maanake siku hizi sahii tuna insist lazima mtoto wowote ama mama akitaka kujifungua ajifungue akiwa kwa hospitalini, maanake pale ndio kutajulikana kama tuko na any deficit ama kitu yoyote ambayo si ya kawaida, atashughulikiwa kwa dharura. Na sisi kama The Action Foundation tunashirikiana na Nairobi County na Ministry of Health tu, zile zote taaluma zote zenye hospitali zote za serikali zenye zina huduma za maternity tunasaidiana nao kabla mama hajatoka aende nyumbani, lazima afanyiwe kitu tunaita screening.
Naam. Naam.
So vile mama amejifungua anafanyiwa screening kuangalilia kabla uruhusiwe kwenda nyumbani, lazima ikuwe umepita kiwango fulani cha test ambazo zinafanyika kuanzia kwa hiyo appearance yenye nimesema, kilo yenye nimesema, urefu anakaa vipi, kichwa inatoshana na mwili, viumbe zote za mwili zimetokezea venye zinafaa zikue. Hiyo yote inaangaliwa kabla mama hajaenda, na ambayo ni mradi ambayo imetusaidia pia, tumeweza kupata kuwa watu wengi ambao wako na watoto wenye wako na ulemavu wengi wanakaa nyumbani.
Naam.
So vile tukishirikiana na serikali inatusaidia sasa even kufanya zile outreach. Tunawapatia opportunity kuwa wanaweza kuja tufanye matibabu sisi wote pamoja, ama tunawaelekeza kwa zile facilities zenye zina offer defense services.
Naam. Kwa wale wazazi ambao wanaowaficha watoto nyumbani kutokana na unyanyapaa, nitarejelea swali hilo, lakini katika miaka ya hivi majuzi kulikuwa na taarifa ambayo iliangaziwa sana na vyombo vya habari kuhusu familia moja ambapo watoto karibu 7 walikuwa na ulemavu. Je, walizaliwa na ulemavu? Je, swala hili ni swala la msimbojeni DNA ama ambalo linatoka kutoka kizazi hadi kizazi au ni vipi?
Tuko na zile ulemavu ambao unakuja kulingana na vile umesema DNA. Tuko na vitu kama Down syndrome. Down syndrome unapata ni vitu ambazo zenye huwezi zizuia. Ni vitu zenye hata si wenyewe tunaziita, saa zingine madaktari wanafanya utani, wanasema zinaitwa idiopathic, kuonyesha daktari ni idiot, haelewi, hawezi kuelewa ama kueleza nini imefanyika. Tuko na vitu kama mama, kama labda kwa familia tuko na vitu kama sickle cell, inamaanisha itaathiri mtoto kama bado hiyo familia bado haijakuwa na hiyo yenye umesema DNA haijamatch. Na tuko na ulemavu mwingi mwenye unaelekeza ambao unatokana na njia kama hiyo. So ni ukweli unaweza pata familia moja inaweza pata iko na watoto wenye wako na ulemavu. Yes.
Wacha niondoke kwenye reli kidogo.
Naam.
Kule Marekani unapata kwamba kuna wengi wa watu wanapochumbiana wanaenda kufanyia uchunguzi.
Ndio.
Unapata kwamba kuna wale ambao wako na chembechembe za selimundu mwilini, sickle cell, na wanapogundua hivyo wengi wao wanatengana. Na pia hapa Kenya sijui kama hilo jambo unalichukuliaje, ambapo watu wakichumbiana, manake tumeona kwamba kuna ule ulemavu ambao unasababishwa na msimbojeni DNA. Na iwapo watakuja kugunduliwa kwamba hawa wawili ama mmoja wao ana hizo chembechembe mwilini, basi itabidi watengane, manake wakati ule wanapata watoto, kuna watoto ambao wataathirika zaidi. Je, kauli yako ni gani?
Kwa kauli yangu pia Kenya hatujabaki nyuma vile, manake ndio unaona wakati mama akikuja akiwa mjamzito wanakuuliza mpaka blood rhesus, vitu kama hiyo.
Naam.
So tuko na hatua tunatengeneza. Ingawapo changamoto yenye tuko nayo kwa hakika hatuna zile hospitali zile zenye ziko mingi kufikia hawa watu. Naona kama mahali penye mimi nafanya, tunafanya pale kwa informal settlements. Ukienda katika informal settlements utapata maybe kwa kila sub county utapata maybe iko na hospitali moja, na hiyo hospitali moja kuangalia na hiyo population being is an informal settlement iko na watu wengi, haiwezi fikia hiyo kiwango. Then sahii hata nimesikia ukitangaza hapa tuko na madaktari wamegoma, vitu kama hizo. Hizo ndio vitu ambazo zinakuja zinaathiri mfumo wote wa Afya.
Wa afya.
Ndio.
Naam, turejelee swala la unyanyapaa, stigma.
Naam.
Miongoni mwa, na si kwa wazazi peke yao, pia ni miongoni mwa watoto wanapokwenda shuleni wanaweza kuathirika, na pia wale wazazi ambao wanawaficha watoto wao kutokana na unyanyapaa. Unaweza kutuelezea ama uweze kuwashauri wale wazazi, manake wakati mwingine unapata wanashutumiwa kushiriki katika ushirikina, na pia kuna visasili au myths ambazo zinazunguka swala hilo.
Kwa hakika si myth peke yake vile umejisema. Tunapata hata wakati mwingine tuko na religions ambazo zenye ziko na hisia tofauti kulingana na ulemavu. Lakini sisi kama pale The Action Foundation, once tumepatana na mzazi mwenye ako na mtoto ulemavu, tunakuelekeza kuanzia kwa zile program zetu. Tuko na program kama ya early intervention. Tukitoka hapo early intervention tunakuingiza kwa Somesha. Tunatembea tuna wewe hiyo jani. Tukitoka Somesha tunakuleta kwa Nuru. Huu mtoto wetu amefika sasa umri maybe hii wa kubalee. Atakaa vipi, ataishi vipi? Kutoka hapo tunakuja kwa Ibuka empowerment. Tunaangalia sasa huu mzazi naye, manake ukipata mzazi mwenye ako na mtoto mwenye ako na ulemavu inakuwa ni kama full time job kumtunza huyu mtoto. So once umepitia hizo system na zile mafundisho yenye tunafundishana, unapata pia wazazi sasa hiyo kunyapaa inaenda chini.
Inaenda chini.
Na unapata pia community inaanza kuelewa nini inafanyika katika kwa jamii, na wanaanza kuwachukulia hawa watu kama kawaida na wanaishi maisha mazuri. Ndio.
Na pia tukizingatia swala hilo hilo la unyanyapaa ambapo unasema watu waweze kuelimishwa, sijui kama kuna mipango ama hatua gani ambazo mmechukua bila kama vile kuingia afisini, manake kuna watu ambao wamesoma lakini bado wako na ile dhana potofu kuhusu ulemavu. Sijui kama mna mipango ya kuhamasisha watu katika afisi, shuleni na kadhalika.
Yes, kwa mashule tunajaribu kuhamasisha kuanzia even kwa wale wenye tunaita the board, walimu, wakati wamefunga tunakuwa nao na masomo. Tuko na kitu inaitwa inclusion club. Zile mashule zenye ziko mahali penye tunafanya kazi, tuko na watu wanaongelelea mjadala kama hiyo. Ambapo kwa maofisi tuko na bili ambayo imepitishwa tu juzi na imezingatia hayo mambo yote. So tunangojea tu wakati itaanza implementation, kuanzia even vyombo vya usafiri kukuja kwa mahitaji yote, ni vitu ambazo hivi karibuni tutaona ni vitu zenye zitakuwa zina comply in relation to persons with disabilities.
Naam. Na tukizingatia bado kile kisasili au myth kuhusu ulemavu katika watoto, kuna watoto ambao kwa njia tofauti, lakini kulingana na dondoo za huku mitaani unasikia wamama wanamshauri mama mwenzake kwamba kama mtoto wake amechelewa kuzungumza basi atatembea haraka, na au kina mama wanachukulia swala hili wanaona kwamba ni kweli labda kuna tatizo. Sijui ushauri wako ni gani?
Ushauri yenye mi naweza peana ni vizuri mama kujifungulia kwa hospitali. Pale ndio utapata ukweli na pale ndio utaelekezwa zile njia zenye tunahitaji uzifate. Kwa jamii lazima tukuwe na mambo hiyo yenye unaongelelea. Watu wanasema lazima labda myth nini ilifanyika, labda familia fulani imefanya mambo yenye si ya kawaida, ama mama alijihusisha na mambo, na hiyo ndio mambo ambayo tunakumbana nayo sana. Maanake kitu kama hii ikitokezea mtoto mahali penye mlemavu ametokezea, hata wababa wanatoroka, na ni kitu ambayo inatuchallenge sana. So what ile yenye tunajaribu kufanya ni kukaa chini na hawa wamama, na hii process inaanzia pale kwa hospitali. Maanake pale akwambia mtoto wako hajalia, then tuko na shida. Ukikuja sasa kuanza matibabu, wanaanza kukufundisha na unaanza kujua ukweli wa mambo na kujua mahali penye shida ilitokea.
Naam.
Ndio.
Naam, Victor, mama amekuja hospitalini, amejifungua mtoto, mkabaini kwamba mtoto ana tatizo la ulemavu, kisha mkaweza kumsaidia, mkafanyia mtoto uchunguzi mwingine kujua ni nini kinachosababisha huu ulemavu. Je, baada ya yeye kurejea nyumbani huwa mnafanya ufuatiliaji na pia mko na mipango ya kuhakikisha kwamba hawa akina mama na wazazi wanapata ushauri na saha wa kuweza kuishi na watoto?
Kwa upande wetu kama Action Foundation tunahakikisha kuwa tuko na wakati hata tunaita wababa, tunakaa pamoja na wao. Tunasema kama tu mama umekuja na tumeona mtoto ako na shida kidogo, tunapanga zile caregivers trainings, tunawaita wanakuja, tunakaa pamoja. Tuko na wakati tunakutana pia na stakeholders ambao ni local authorities, hawa watu wa nyumba kumi. Then on our referral system mostly tuna rely na CHPs, hawa community health promoters ambao wanatusaidia even ku Kuidentify mama fulani amefunga mtoto kwa nyumba, wanawaleta kwetu ama wanawaleta kwa zile hospitali zenye ziko karibu zenye zinaweza peana mazoezi na huduma zingine za watu walemavu.
Naam. Na tukiangalia katika aina mbalimbali za ulemavu, kuna aina nyingine ambazo zinaweza kutibika, na pia utuelezee ni aina gani ambazo mtu ataweza kuishi na huo ulemavu milele.
Sisi husema once, ukiwa na ulemavu, ulemavu hauponi. Hakuna siku yenye tutaitibu cerebral palsy ikaisha. Sisi ile kitu yenye tunatibu ni zile symptoms ambazo madhara ile ambayo imetokezana na ule ulemavu. So tunajaribu kupunguza zile madhara ambayo inatokana. Labda tuseme labda kiungo chako hakiwezi fanya kazi vizuri, tutafanya aje ndio isiendelee kuwa vibaya, tuifanye ikuwe vizuri. Hapo ndio tunakuja na mambo ya therapy services. Tunaangalia ni nini kama for example kama tunataka kufundisha nini inakuwa ni ngumu, tunaanza kufundisha activities of daily living, kujilisha, kuvaa, vitu tu basic zenye zinaweza fanya maisha yako ikue kama ya kawaida, ikue kama kawaida na uweze kuishi vizuri. So kile kenye tunaweza kusema hapo ni vile tu ukijua mahali penye utasaidika na upate njia mwafaka, ulemavu huwa inakuja. Tuko na zile zenye zinapona completely. Inakuja Tuko na ile kama for example tuko na ulemavu ambayo inatokezea sana sana, tuko na delayed milestone secondary kwa rickets.
Kama zipi? Naam.
Tunapata hizi watu siku hizi wamepandisha manyumba, ndio unaona wakati mwingine tunakuwa na shida, manyumba zimepanda, jua haiwezi penetrate kwa manyumba. Unapata hawa watoto calcium yao inakuwa iko chini, so utapata viungo zao hazikui na nguvu. So mtu kama huyu akipata jua na apate mazoezi kidogo, huyo anapona kabisa, hata mtu huwezi jua kama tulikuwa na shida ilikuwa mahali pale. Lakini tuko na hizo ulemavu zingine kama hata hizi zenye zisipoonekana, kama dyslexia nini, autism, hizo tunadhibiti tu zile vile mtoto ataishi, vile atakaa, ili asiendelee kukua vibaya na pia aweze kujua kuinteract na environment yake.
Naam. Naam.
Ndio.
Na tukiangalia katika, unapata kwamba mashirika mbalimbali au mipango mbalimbali ambayo inatenda kazi humu nchini na katika mataifa mbalimbali huwa wanakuwa na vitabu vya kutoa mwongozo kuhusu utendakazi wao. Kwa mfano kama jana kulikuwa na taarifa ambapo kulikuwa na shirika ambalo lilikuwa linatoa mwongozo wa vitabu wa kijitabu cha mwongozo kuhusu dhulma za kijinsia, ambapo utaweza kutambua vipi dhulma hizo, utaweza kujistiri na utapata usaidizi wapi. Kama The Action Aid Foundation, je, mna mwongozo huo na mwongozo huo umeratibisha nini?
Tuko na zile ambazo nilisema tuko na programs tofauti na kila training yetu lazima tukuwe na mwongozo.
Naam.
Tuko na vitabu ambazo zimetoa zile rahisi sana zenye hata Father's Guide ile yenye mtu atasoma rahisi aweze kuelewa. Tuko na zile zenye tunapatia hata wazazi wenyewe tukifundisha, hii unaweza kukiangalia inaonyeshana mpaka chart, ndio pia we mwenyewe unaweza kuangalia na kuweza kujua mtoto wangu amefikia kiwango gani. Kama amefika sasa kiwango ya kutambaa, ukiangalia ako kama hawa watoto wengine, ni nini nitafanya? Ninaeleza nini yenye unafaa ufanye kama mzazi wakati hata ile mazoezi ya kufanya kwa nyumba na hata kwa shule ile mazoezi yanafaa fanye. So tuko na hizo vitabu mbalimbali zenye zinaonyesha hiyo utaratibu venye kila stage inafaa ifanyike. Hata wakati wa kujilisha tuko na vitabu ambazo zinaonyesha mtoto wa mlemavu atajilisha vipi, atapositioniwa vipi ndio aweze kukula vizuri. Kama ni kucheza utamposition vipi kulingana na ulemavu wake aweze kuinteract na environment vizuri.
Naam.
Ndio.
Na kwa wale wasiojua kusoma na kuandika?
Kwa wale wenye wasiojua kusoma na kuandika, kusoma, kujua, kupata maarifa sio lazima uende kwa shule, inaanzia pale paka nyumbani. Na kama sisi The Action Foundation tuko na home based learning tool ambayo iko at validation at KICD. Ni kitabu ambacho kimebeba all life skills zenye mtoto anahitaji, hizo zenye kama nimeongelea activities of the daily living. Na ni kitabu ambacho chenye hauhitaji mwalimu kuja kukufundisha. Niko na illustration ya kuonyesha hii kama mtoto unataka maybe kumgeuza atakaa vipi, kujiogesha ataoga vipi. So tunaelewa tuko na ulemavu yenye inakuwa multiple ama severity ya ulemavu yenye haitakubali watoto wengine waende shule. Lakini kama imefika hapo tutatumia hii home based learning tool yenye ambayo tunaitengeneza. Lakini tunainsisitiza mtoto lazima aende shule. Manake hata as much as hawezi ongea ama hawezi cheza, ni vizuri atengemane na watoto wengine. Manake usipokuwa na kioo huwezi jua unakaa vipi.
Naam.
Na kioo ya huyu mtoto ni kukaa na watoto wengine.
Naam.
Ndio akikaa hapo Anajua kumbe watoto wanafaa kuwa wanakaa shuleni, anaweza kumbe sikiza, anaweza participate, mambo kama hayo.
Naam.
Ndio.
Na kando na the Action Foundation, je, kuna mashirika mengine ambayo wanaweza pata usaidizi ama kuna mashirika mengine ambayo mnashirikiana nayo ili kuwasaidia wazazi wa watoto walio na ulemavu pamoja na watoto walio na ulemavu?
Tuko na mashirika mbalimbali ambayo yanatoa huduma kama hizo zetu. Lakini kwa upande wetu sisi tuliona ili kuwafikia watu wengi, ndio anda tukakaa chini tukasema tukae na watu wa serikali juu hao wako na facilities na sisi tuko na expert, watu wa experts wenye ambao wanaweza kuja kuwasaidia kufanya hiyo. Na kwa hospitali za serikali hizo ni rahisi mtu kufika na ni mahali ambapo penye pia tunaweza saidiana kwa kufikiria, so tunashirikiana in terms of hivyo.
Naam.
Na mashirika zingine vile ulisema, tuko na mashirika zingine ambazo zinafanya therapy, lakini sisi tunataka kusisitiza hospitali za serikali ndio murwa kabisa.
Naam.
Ndio.
Naam, na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuangalia maswala ya tiba kazi ambayo ni occupational therapist miongoni mwa watoto, ambapo kunyorosha nyorosha misuli miongoni mwa watoto walio na ulemavu. Na studioni tuna Victor Ligaya ambaye ni daktari wa tiba kazi, na kulingana na yeye jinsi tulivyozungumza, ameweza kuwashauri wale watoto, wale wazazi ambao wana watoto walio na ulemavu wasiwafiche, waweze kufika katika kituo hicho ili waweze kusaidika. Naam, Victor, ni changamoto gani mnazokumbana nazo?
Changamoto ambazo tunakumbana nazo, I think umesikia nikisema mara mingi kwa serikali.
Naam.
Unapata hawa watoto ni wengi na wakati mwingine hata kununua kitu kama gloves ama kuhakikisha wamepata kama ni hizo mafuta zenye tunatumia kufanya massage ni vitu ambazo zina gharimu pesa mingi.
Naam. Naam. Naam.
So hapo ndio tunaangalia ni vipi tunaweza wafikia wote. Changamoto nyingine ya pili ni hawa bado ambao wanafichwa. Tunaweza fanya nini ili waweze kuja waendelee na mazoezi ama wajikubali waweze kuleta watoto wao kwa mazoezi. Then mahali penye shida inakuja ni pia hiyo referral. Manake ukipata tuko na wale wenye huduma zingine ni ghali, kama tuseme hizo corrective surgeries ni huduma ambazo ziko ghali kabisa.
Naam.
Na hapo ndio tunapata changamoto ile, kabla ufanye fundraising kupata hapa ndio mfanyie kama upasuaji wa kurekebisha viungo za mwili inakuwa pia ni changamoto. Na pia kitu yenye naweza ongezea pia, kama sisi kama shirika la sio la kiserikali, watu wakisikia ni NGO wanakuwa na a lot of expectations.
Naam.
So unapata labda zile vitu zenye wanataka tuwasaidie, hatuna hiyo uwezo. Ndio pia sasa unapata wanaanza kupotea, hawakuji sasa kupata services zetu.
Naam.
Hizo ndio changamoto.
Na mpango wa afya ya jamii SHA, je, ina huduma kama hizi, inashughulikia huduma kama hizo au matibabu haya?
SHA kusema ukweli sija interact nao, but pale awali wakati tulikuwa na NHIF ilikuwa inashughulikia mambo kama hayo, lakini sile kile kwa undani kabisa. Maanake ungepata watu wanahitaji ile yenye tunasema assistive technology. Na ile assistive technology kama miwani, may it be wheelchair, ni vitu ambazo ziko za ghali ya juu. So natumai tu ile komite ambayo inashughulikia maneno na SHA in terms of rehabilitation waweze kuzingatia vitu kama hizo. Ndiposa kila mtu aweze kunufaika na hiyo SHA.
Naam.
Ndio.
Na kama mmesema kwamba nyinyi ni shirika lisilokuwa la kiserikali, je, mnapata wapi ufadhili wenu?
Ndio. Ufadhili tunapata ufadhili kwa nchi za nje na pia ufadhili within ourselves. Tuko na miradi ambazo tunafanya na wazazi, kama tunatengeneza hizo craft za kuuza, tuko tunatengeneza assistive devices, vitu kama viti za watoto kukalia ambazo tunalipisha wazazi.
Naam.
Wakati mwingine tunafanya designing kama diaries, ma bags, vitu kama hizo. So tunapata ufadhili kidogo kidogo tukishirikiana polepole ndio for sustainability.
Naam.
Ndio.
Na tukiangalia katika lengo la tano kuhusu maendeleo, malengo ya maendeleo endelevu, kuna usawa kwa wote. Je, mnahakikisha vipi hao watoto ama watu walio na ulemavu wanaweza kujumuisha katika kila sekta? Maanake ukiangalia katika sekta ya michezo unapata kwamba wale watoto ama watu walio na mapungufu fulani hawawezi kushiriki.
Kama Action Foundation, ikikuja ni maswala ya Watu wenye wako na ulemavu tuko kipaumbele ile kuhakikisha hata wakati vile policies zinafanywa tuko pale kuhakikisha kuwa hawa watu wanajumuishwa na wanapata haki yao. So kama sisi Action Foundation niseme kwa mfano, watu wote ambao wanafanya pale kazi wakuwe ni wamama wa kupika uji, kusaidiana pale, ni wote wamama ambao wako na watoto wa ulemavu na pia tuko na wenzetu wenye tunafanya nao kazi ambao wako na ulemavu.
Naam.
So tunajaribu kuonyesha ile kuwa si kusema tu, ni ile kitu ambayo inafaa ikuwe, maana ni kitu yenye itawafaidisha na ni ile kitu itawafanya pia wajumuike na wajihisi kuwa pia masuala yao inashughulikiwa.
Naam.
Ndio.
Na tukiangalia katika maeneo kame au maeneo ambayo tuseme jamii za waliotengwa, kuna wakati mmoja tulisafiri kule Samburu kuweza kuleta habari, kutayarisha habari fulani, taarifa fulani kule Samburu, na tukapata kwamba kulikuwa na baadhi ya watoto, kwa sababu Wasamburu ni watu ambao ni jamii ya kuhamahama, wanapohama wanahama na mifugo wao, lakini wale watoto wanaoacha nyuma ni watoto ambao wako na ulemavu, kwa sababu wanaona wataweza kuwapatia mzigo ama itakuwa vigumu kuhama nao. Sijui kama mmeweza kufika katika eneo hilo.
Hatujafika kule maeneo ya kule.
Naam.
Sisi project zetu zenye tumefanya ni Nairobi County, Machakos na Kajiado.
Naam.
Hapo ndio tumeanza, so tunaenda polepole tukisonga kila county na kaunti nyingine. Kila ambacho naweza sema kama project yenye tunafanya na Kajiado ni ile sasa tunakaa sasa na governor na all the stakeholders, decision makers, tunawaambia hii ni kitu yenye iko, so tunaweza kuwa na plan ya cost sharing so that au ikipita kwa wodi nyingine inaweza songa pia wodi nyingine na tuende kaunti nyingine hivyo hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
So tunajaribu in small but kuile kupanua kabisa ndio hata wenye kuja kwa upande wa kuweka funding, because funding is also an issue from the national government up to even the county government. Unapata ka asilimia maybe yenye inapewa ni asilimia 3 ambayo hata kaunti mingi hazipati.
Naam.
So inaathiri kila mipango yote ya kufanya. Hata kwa mfano hapo ukienda upate a level 3 ama level 4 hospital, utapata mahali penye tunafaa tufanyia ni karumu tu kadogo.
Naam. Naam.
Kwa Nairobi County wamejaribu, wako na staff, utapata wako na physiotherapy, occupational therapy na orthopedic, lakini mazingara mahali pa kufanya kazi ni karumu tu kadogo, hawana mazingara yote ama hata hawana vifaa za kufanya kazi, na hizo ndio zinakuwa changamoto ambazo tunaziangalia zote.
Naam. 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 Naam.
Ndio.
Na mwelekezi wangu ananiarifu kwamba muda umeisha, lakini tunajua kwamba tutaendelea kuongea zaidi wakati tutakuwa na muda zaidi. Asante sana kwa nasi. Na mtazamaji, huyo amekuwa Victor Lugaya ambaye ni daktari wa tiba kazi, yani occupational therapist, ambaye anashughulikia watu na watoto walio na ulemavu na pia kuweza kunyosha misuli ili kuhakikisha kwamba wako sawa. Na mtazamaji, iwapo una mtoto ambaye ana ulemavu usimfiche nyumbani, tafuta shirika la The Action Foundation pamoja na mashirika mengine ambayo yanasaidia watu walio na ulemavu. Na tutakomea hapo kwa sasa, ninampisha mwenzangu wa taarifa zetu za saa 7 kamili. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Tutaonana tena Mola akiridhia. Kwa heri.